Alright, it's your boy DJ Jerick is right here kama kawaida, na hii ni Geric Media Live Social Podcast, lakini pia ni mwendelezo wa kile ambacho tumeamua kufanya kwa ajili ya Geric Media Live, tuchangie tabasamu kwa watu, lakini pia kupitia watu ambao wamesha win kwenye sehemu mbalimbali za kimaisha, ili waongee na vijana, lakini pia na sisi vijana, kijana mimi na vijana wenzangu tuweze kufunguka na kuweza kufanikisha mambo yetu, hasa masuala ya kiuchumi, au sio bwana? Lakini pia leo niko na mgeni mwingine ambaye tutazungumza naye, na sana sana yeye atafocus kwenye upande wa kutupa sana elimu ya fedha, namna ambavyo tunaweza tukazitambua fedha na kuweza kuziwekea bajeti pengine na kuziheshimu, alafu zikatufanya sisi tuvuke kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mangi, karibu sana.
Asante, habari ya asubuhi.
Sio mbaya kabisa.
Ndio, ndio.
Long time, long time, na najua ni kwa sababu ya majukumu yako kuendelea kupambania hali kwenye hali.
Ya, ya pilika pilika.
Unaona bwana, karibu sana hapa ndo Geric Media Live.
Ya kabisa.
Najua hujawahi kufika, lakini ndo hapa sisi tunapoishi na kuendelea kufanya yale yote ambayo Mungu ametujalia kuyafanya.
Ndio, ndio. Ya.
Kwa pia tunafurahi pia na tunashukuru kwa mwitikio wa mwaliko wetu, umeweza kuja ili utuunge mkono kwenye hiki tunachokifanya, lakini pia uweze kuwasaidia vijana. Kijana mimi kuanzia kwanza mimi na vijana wenzangu wengine ambao wanapata bahati ya kutazama hiki ambacho tunakifanya hapa. Kwa hiyo Mangi tu, mimi nakufahamu, ili sasa wewe ujitambulishe kidogo kwa ufupi, lakini pia tupate na profile yako, alafu tuweze kwenda kwenye mada kubwa.
Ya. Ya. Kwa majina naitwa Frank Gabriel Lymo, ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Ya, lakini pia ni mkufunzi msaidizi chuo cha uhasibu Arusha. Ya.
Alright.
Nashukuru kufika leo Geric Media.
Naam, naam.
Ya, ni media nilikuwa ndio katika harakati za kwanza Geric Media nilishirikishwa hatua nyingi, lakini sija kuiona ikiwa live.
Yeah, kweli kweli. Kweli kabisa, yeye ulisupport sana, na pengine cha kuongezea hapo kuna kitu hujataja na wishi watu wakifahamu.
Yeah.
Huyu Mangi unayemwona hapo bwana Frank ni msomi. Ameweka tu profile chini, lakini ni msomi. Ana masters ya uchumi kabisa, si ndio eh?
Yeah.
Kwa hiyo tunazungumza na mtu ambaye anajua masuala ya fedha, lakini pia amekuwa akiaishi masuala ya fedha kwenye taasisi mbalimbali ambazo mimi nafahamu umekuwa ukifanya kazi za kuweza kubalance uchumi wa taasisi na taasisi zimefanikiwa.
Yeah.
Unaona bwana, tutaweza kuzitaja baadhi ambazo sisi tunazifahamu kwa hisani yako. Lakini kwa Mangi bwana, karibu kwenye show hii hapa ambayo tunatamani sana tuzungumze pia na vijana, lakini pia kwenye kipengele cha fedha.
Yeah. Yeah.
Na lengo la hili ni kwamba at least vijana tuweze kujikwamua kiuchumi, tuinuke, tutoke magetoni, tutoke nyumbani. Na vijana ambao tunawalenga sana sana kwanza ni wale ambao wamesoma. Unajua vijana wale ambao hawajasoma wao hawana fear, hawana changamoto.
Yeah.
Wao wana ujasiri wa kuamka na kwenda kufanya kila kitu. Lakini sasa sisi tuliosoma alafu taaluma zetu tulizozisomea hatujapata kazi za kuzifanya, kwa hiyo hapo ndo tunapokwama. Unaona bwana Mangi. Kwa sasa hivi unafanya kazi na taasisi ya elimu kwa maana ya chuo cha uhasibu pale.
Yeah.
Lakini kabla ya hapo umekuwa kwenye taasisi zingine na ukafanya masuala ya auditing hizi, kuweza kubalance uchumi na vitu kama hivyo. Unaona bwana,
Ndio, ndio.
unafahamu changamoto kadhaa ambazo zinatukumba sisi vijana, angalau hata mbili tatu, kabla tujaanza kuingia kwenye swala la elimu la fedha.
Yeah, changamoto zinazotukumba vijana zinaweza kazi identify kwenye maeneo matatu.
Ndio.
Kwamba cha kwanza, changamoto kubwa inayotukabili vijana, kwa sababu tumesema tuzungumzie ile kundi la wasomi.
Wasomi sana hawa.
Changamoto kubwa inayotukabili sisi kwanza ni elimu.
Ndio.
Elimu imekuwa kikwazo kikubwa sana kwa vijana kwa sababu wamevalue elimu kuliko kitu ambacho anatakiwa kipate nje ya elimu.
Ndio.
Kwa wengi tumeplace elimu kama kipaumbele. Nimesoma udaktari, mimi lazima ni perform kwenye udaktari.
Naam.
Sijapata kazi ya udaktari, siwezi kufanya collar jobs ambazo haziendani na hadhi yangu ya udaktari.
Yes.
Cha kwanza. Lakini cha pili, vijana wengi wanakosa uthubutu. Si ndio? Na kuna vitu nje vinafanyika vikiweza kuwatoa vijana kwenye, na ndio maana mara nyingi serikali ikisema vijana tujiajiri, vijana wanakimbia tu kusema mtaji, kwa sababu wana vision kubwa ambazo hawataki kuzipa muda.
Yeah, ile ni kweli.
Mtu anakimbia kwenye vision kubwa tu, mtaji, ameshaingiza akili ya milioni 60, akili ya milioni 50 ili aweze kufanya biashara.
Naam.
Lakini kuna vitu nje kama vijana tungekuwa na uthubutu vingefanyika vingi. Labda nikupe tu mfano mmoja. Kuna binti moja ni graduate tu mzuri.
Ndio.
Sasa hivi anafanya biashara ya uji. Nilikaa naye siku moja nikamadvise kitu fulani.
Graduate unaweza ukatuambia bachelor.
Ni graduate, yani bachelor student.
Okay.
Yuko hapa mji wetu hapa Babati, anafanya vizuri sasa hivi, anazungusha uji vizuri na ameemploy watu ambao anawapa thermos wanazunguka.
Naam. Oh.
Mwanzo akaniambia sasa ajira na nini? Nikamwambia wewe una mtaji wa shilingi ngapi? Akasema mimi mpaka sasa hivi nilikuwa nafanya biashara kusambaza sambaza nguo na kama 300,000. Nikamwambia 300,000 ni kipato kubwa sana, unafanya biashara kubwa tu.
Ndio.
And sometimes biashara hiyo ya 300,000 ukaemploy watu.
Yeah.
Mtaji wa 300,000 ukaemploy watu. Akaniambia how? Nikamwambia Mwanzo nilikuona ulikuwa ukifanya biashara ya chakula, unasambaza uji na nini kwenye maofisi, juices na matunda.
Ndio.
Ilikuwaje? Akaniambia naona ilikuwa ni changamoto. Akaingiza perception ya bachelor sasa, kama mimi ni bachelor naweza kusambaza uji na nini.
Anzaje kuuza vitu vya kula kama hivi
Nikamwambia lakini kwa biashara ya uji ungeweza kuemploy vijana. Kwa akachukua idea yangu akaemploy watu, akachukua kijana mmoja anampa thermos tatu tatu za uji.
za uji,
Wanaenda wanazungusha, akifika mchana ile amewapa 3,000 zao.
na yeye ameingiza hesabu yake vizuri.
Yeye ameingiza hesabu yake, amefunga. Kwa hiyo sasa she's doing vizuri na imeajiri vijana tu ambao wanamzungushia uji.
Na huyo ni mtu ambaye amesoma kabisa mpaka yes, lakini akaweza kuthubutu akajishusha chini.
Baadaye unakuta ni graduate. Lakini yeah, ndio hicho cha kwanza tulisema ni elimu, lakini la pili ni uthubutu.
Naam. Ndio.
Umeona kama binti kama alithubutu, sasa hivi she's doing, anazungusha na anapata kipato, anasukuma familia, na kama ana vision atafika mbali. Kama ana vision atafika mbali.
Ya kweli. Naam.
Yeah, hilo lilikuwa la kwanza. La pili uthubutu. Lakini kingine, sisi vijana kinachotupa changamoto, tunashindwa ku value muda, tuna value pesa. Tunashindwa ku value muda, tuna value pesa.
Muda
Kwamba hatupo tayari kujipa muda wa kutafuta, hatupo tayari kujipa muda.
wa kuzipata pesa nyingi tunazozitaka.
Kwa hiyo we want, tunapoingia tu kwenye kitu tupate hela. Na ndio maana unakuta kijana akifika kwenye sehemu akiambiwa mshahara tuanza na 300,000, anambia siwezi kufanya kwa 300,000. Lakini anashindwa kujipa muda without knowing kwamba inawezekana umeingia kwenye taasisi ni changa. It has to grow.
Yeah, kweli.
Kiingia, onyesha uwezo wako wa kukuza kampuni, kuza. Kama una uwezo wa kuifikisha mbali, ifikishe. Utakuwa na kampuni. Kwa hizo milioni 2, milioni 5 unazoziwaza, utazipata ukiwa kwenye hiyo kampuni. Kwa sababu gani?
Lakini kubali kwanza hiyo scale ndogo.
Kubali kuwa na muda. Kwa sisi tunaipa pesa thamani kuliko muda. Na ndio kinachotukosti vijana wengi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano hapa vitu viwili ambavyo vimejaribu kuvizungumza na kutokea pia kwa mfano wa huyo sister ambaye anauza uji na yeye ni bachelor graduate amemaliza kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo unajaribu kutuambia kwamba pamoja na education level zetu tulizonazo inabidi tuweze kunyumbulika, tuje tuweze kuanzia kwenye vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Lakini pia tunapopata let's say employment opportunity kama hivyo, tusijaji sana kile ambacho tutalipwa. Bwana wewe Frank, tunakuajiri hapa Geric Media Live, kazi yako itakuwa labda ni kupiga picha.
Yeah.
Lakini sisi tunaweza kukulipa shilingi 100,000. Regardless umesoma mpaka una degree au una masters, tutakulipa 100,000.
Yeah.
Lakini hii 100,000 tukubali kwamba inaweza ikagrow 100,000 ikaenda 150,000, 200,000 au 500,000 within a certain period of time.
Yeah. Within a certain period of time.
Tusing'ang'anie kwamba unavyoniajiri mimi tuanze na 500,000, kwamba hii 500,000 inaweza ikakua wakati naendelea kuifanya hii kazi.
Yeah.
Alright. Ni kitu kizuri sana. Sasa Frank, mimi naomba tutengeneze masuala ya kuitambua fedha na kuithamini pengine na kuweza kuiduplicate tupe hela nyingine. Kuna watu ambao hatujaajiriwa, yani hatuna ile biashara ambayo tunafanya au hatujaajiriwa kwa mtu yote anatulipa mshahara.
Yeah.
Lakini mizunguko ya maisha yetu kuna hela tunazipata. Unakuta tumepewa zawadi na watu, si ndio?
Yeah.
Kuna marafiki zetu wanatusupport wakati mwingine, ndugu jamaa, bwana Frank huko mjini huko na nini unaishi nini?
Yeah.
Bwana hii 5,000 itakusaidia, unajua zile. Watu wengi sana wanatoa hii bana ya soda hii, unajua zile. Sasa kuna namna pengine hata tukazitumia hizi fedha hizi ambazo tunazipata, hatuko kwenye ajira, lakini kuna hela zinapitaga kwenye mifuko yetu from different sources, kutoka kwenye makona tofauti tofauti. Tunaona namna tunaweza tukazifanya hizi pesa zikatufanya sisi tujiajiri pengine. Kwa sababu watu wengine unakuta wanataka kujiajiri lakini wanasema hawana mtaji, hawana pesa. Na wengi wana claim hapa kwenye mtaji pesa. Lakini maisha yao wanaishi, wanakula, wanakunywa na wanatumia pesa. Kuna namna hapo wanaweza akafanya hapo kwenye elimu ya fedha hapo tusaidie hizi pesa ndogo ndogo tukazifanyaje.
Yeah. Yeah. Habari za kwanza, ujue changamoto kubwa ambayo tunaiface watu wengi, including mimi pia nilikuwa na mara nyingi nilikuwa napitia hizo changamoto, lakini kwa sababu ujue tunasema elimu ya fedha ni elimu mtambuka, haiishi.
Ndio. Yes, haishi.
Always unazidi kujifunza na vitu vingine.
Naam.
Kikubwa, changamoto kubwa tunaipitia watu wengi ni ku manage hela, lakini pia kuwa na nidhamu ya fedha. Ku manage hela na kuwa na nidhamu ya fedha.
Ya fedha.
Cha kwanza, kutoka kwenye mazungumzo uliyokwisha kuyasema awali kwamba watu wengi tunapata pesa nyingi zinazunguka kwenye mikono, tunapata cash flow kama hizo ni mtaji wa ndugu, na hata kazi tunazozifanya hata kama zinatuingizia kiasi fulani cha pesa, hata kama ni 200,000 300,000 kwenye ajira yako unayopata.
Ndio.
Changamoto kubwa ya kwanza ambayo vijana wengi au watu wengi tunaipitia ni tunashindwa kulive, tunashindwa kuishi kutokana na kile tunachopata na kutengeneza utoshelevu, yani kuridhika.
Tunachopata.
Unaona kwamba una kipato cha 200,000, una spending ya 400,000, si mnaelewa?
Yeah, yani kwamba wewe uwezo wako wa kupata pesa pengine labda kwa mwezi ni shilingi 200,000.
Yani tunashindwa 200,000,
Yani umepambana, umefanya nini unapata 200,000.
200,000, lakini
Lakini matumizi ambayo unafanya kwenye mwezi
unataka uishi maisha ya mtu wa 400,000.
Ndio.
Maana kwamba tunashindwa kuishi within means. Kwamba mtu anataka aishi maisha ambayo yako nje ya kipato chake. Sasa inakuwa ni changamoto. Kishafikia hatua kama hiyo, it means ni mtu ambaye kwanza, sifa ya kwanza, hutakuwa na akiba. Huwezi kuwa na akiba. Na sifa mtu yoyote anahitaji kuwekeza, mtu yoyote anahitaji kuwekeza afike mbali, lazima awe na akiba. Ndio kitu cha msingi, sababu akiba mara nyingi ndio inatengeneza mtaji.
Okay. Naam, naam.
Yeah, hatuwezi kupata mtaji kwenye mshahara. Mtaji tunaupata baada ya kufanya matumizi ya mshahara tukapata akiba. Yeah, unapopokea mshahara wako Mr. Jerry mwisho wa mwezi hivi, ule mshahara sio mtaji. Mtaji ni baada ya kile kinachobaki baada ya kumaliza matumizi yako kwenye ule mshahara. Sasa ukiona matumizi ambayo hayawezi kubaki kwenye mshahara wako, tunategemea kwamba ni mtu ambaye kwanza huwezi kukua na huwezi kufanya uwekezaji wa aina yoyote, kwa sababu wewe maisha yako yote ni kutoka mfukoni kwenda mdomoni.
Naam, naam. Na inaishia pale.
Inaishia pale.
Alright. Hapo umewazungumzia watu tayari ambao wanaweza kuingiza vipato, namna ambao zakafanya.
Yeah.
Kwa mtu ambaye yeye hajaajiriwa mahali popote wala hana ka shughuli kokote ka kijasiriamali ambao kanamfanya yeye alipo apate hela, labda auze kitu apate hela, si ndio? Na mara nyingi hawa ambao wamesoma, pengine hata watu ambao wamesoma nao, kuna watu ambao wamesoma nao mpaka masters, lakini since you guys graduated hawajai kufanya kitu chochote kile, wanaishi nyumbani kwao, au kama sio waishi nyumbani kwao, wamepangisha mageto, lakini wanaishi kwa kodi za marafiki zao. Bwana Frank, yeye unajua mwanangu huko hali ngumu kidogo, unamtumia 50, anampigia na mtu mwingine na mtu mwingine, yani anazunguka watu, unaona, wanamsaidia kupata hizo hela na vitu kama hivyo, lakini yeye hajawahi kudhubutu hata siku moja kwenda kufanya kazi kama hivyo ulivyosema ya kuuza uji, regardless amesoma. Mtu kama huyu tunampaje ujasiri ili aweze kutoa mindset ya taaluma alionayo kichwani, aweze kurudi chini kwenye shughuli hizi ndogo ndogo zimpe kipato? Tunamsaidiaje ili aweze kubadilika, aone kabisa anachofanya kuiacha elimu na kufanya sasa shughuli ambazo zitamsaidia kupata kipato, aishi maisha yake, ni kitu sahihi zaidi kuliko kung'ang'ania elimu?
Yeah, kwanza unajua, kwanza kitu cha kwanza, unajua watu wengi tunakuwa kwenye mkwamo kwa sababu kwanza hatuna social capital.
Ndio.
Unajua social capital ni mtaji wa kijamii, ile rasilimali watu ambao inakuzunguka. Ukishakosa social capital, una asilimia kubwa sana ya kubaki kwenye mkwamo. Kwa sababu unapokuwa na social capital unajifunza vitu vingi kwenye cycle inayokuzunguka.
Yeah.
Kwa sababu Mr. Jerick, hata na wewe unaweza kuwa ni shahidi, marafiki zako unaweza kukuta kwenye cycle yako wana mchango mkubwa sana kwenye kufika mahali.
Ni kweli.
Marafiki zako kwenye mchango wako wana mchango mkubwa wewe kufika mahali au kutokufika mahali au kubaki kabisa kwenye mkwamo.
Kweli.
Kwa cha kwanza, unapofika mahali ukaona kabisa uko kwenye mkwamo, unashindwa kupiga hatua, either ukae chini uangalie marafiki zako unaokaa nao waliokuzunguka ni watu ambao labda hawana msaada au hawakuinfluence kwa chochote.
Ndio.
Kwa sababu kama ni graduate, labda nikupe mfano mmoja. Mimi juzi kati nilikuwa Dodoma, kuna rafiki yangu ana lodge zake amefungua kule. Wakati nimepita pale akawa naye anataka kufanyia vijana interview wa usafi, kufanya kazi ya kusugua paving na nini. Akamwambia Frank, tunaomba tushiriki wote kwenye interview. Tukakaa pale. Ni maeneo ya mipango pale.
Ndio.
Wakaja vijana watatu. Barua zao wameandika tu vizuri, akaitwa wa kwanza. Unaitwa nani?
Kajieleza.
Jieleza vizuri na nini? Elimu yako? Mimi nimesoma elimu ya environmental sijui nini, chuo cha mipango.
Pale pale.
Bachelor degree.
Ndio.
Imagine ni bachelor ametoka aenda kutafuta kazi ya kusugua paving kwenye lodge tu pale usafi.
Kusafisha safisha.
Basi tukaminterview, akatoka akaja wa pili. Wewe unaitwa nani? Naitwa somebody. Ehe, elimu yako? Nimesoma environmental planning and nini. Wapi? Chuo cha mipango. Akaja the third one, watatu sasa. The same. Elimu wanafanana elimu na course walizosoma.
Na kozi. Yeah.
Sasa baada ya ile interview tukawasamu na tukawaita kwa pamoja. Hapo kisa mtapigiwa simu na hii. Nyie mmesoma pamoja?
Yeah.
Ndio tumesoma pamoja.
Shortlisted will be contacted.
Yeah. Tumesoma pamoja? Ndio tumesoma pamoja. Nyie marafiki? Ndio sisi marafiki. Na mpaka wanapoishi wanaishi sehemu moja.
Pamoja wale. Na wote wamekuja kuomba kazi moja.
So you can wamekuja kuomba kazi moja ya usafi.
Alright.
So you can imagine kwamba ninachokuambia kwamba social wanaokuzunguka sometimes wana influence kwenye mafanikio yako au wewe kurudi nyuma.
Social. Kwa maana hiyo wao wamepeana ujasiri. Bwana sisi tumesoma lakini acha twende.
Wao walipeana ujasiri, bwana, tumesoma lakini we have something tunatakiwa tupeleke keki, tupeleke sahani mezani. Twende tukatafute chochote kitakachopeleka sahani mezani.
Alright.
Kama ni mitaji tutaitengeneza huko tunakoenda. Mbele ya safari tutafanya vitu vikubwa tunavyovinani.
Na
So kikubwa ni hicho kwamba cha kwanza kabisa ni watu wanaokuzunguka. Kwa sababu mfumo wa elimu hatuwezi kuzungumzia sababu uko hivyo tayari, hauwezi kumtengeneza graduate, hatuwezi yani huwezi kumtengeneza graduate kwamba akaenda aka explore mazingira.
kubadilisha ni inahitaji series of actions ya. Kweli.
Si ndio? Yeah. Kwa nadhani kikubwa ni hicho, lakini cha pili ni uthubutu wa mtu binafsi.
Naam, naam.
Uthubutu wa mtu binafsi. Unajua wakati mwingine Jerick, Uthubutu unatengenezwa na hali ya maisha tunayopitia. Wakati mwingine unajua kuna hawa vijana wenzetu tunakuta ametoka maisha kidogo ambayo anaweza akaamka asubuhi akakuta chai mezani na nini.
Yeah.
Lakini kuna wale wengine ambao wametoka kwenye maisha ambayo nyumbani wameshajua amevaa joo, wanasubiri kesho aone hata ametuma muamala wa mahindi, tununue mahindi tusage.
Ametuma
Kwa mazingira kama ukuta kijana wakati mwingine mazingira tu anamuinfluence mwenyewe. Ngoja niamke nikatafute cha kufanya.
okay. Alright. Na kuna hawa ambao unajua sometimes unaweza ukawa unatoka kwenye hali ngumu. Kweli nyumbani kwenu ni kugumu. Na pengine wanakutegemea ambaye labda umesoma mpaka chuo, wanategemea kwa sababu umesoma umemaliza, unaweza ukawasaidia hata kubadilisha hali ya mlo pale ndani. Lakini bado wewe ukakosa ule ujasiri wa kuiendea michongo kama ambavyo umetaja hiyo ya kwenda kufanya usafi, kujitolea mahali na vitu kama hivyo. Kuna watu unajua wanang'ang'ania sana, yani anasema mimi nimesoma na watu wanajua mimi nimesoma, unajua zile. Na mtu aliyesoma jamii kuna namna inamwangalia yule ni msomi. Unafikiri sometimes labda hawa watu wanaogopa kwenda kuzifanya hizi shughuli ndogo kwa sababu ya kuogopa kwamba watu wanawafahamu wamesoma, kwa hiyo na watu pia wanaamini kwamba watu waliosoma hawawezi kufanya kazi ndogo. Kwa sababu kuna hiyo mtu anasema watu, jamii jinsi ambavyo inaamini msomi labda wa masters au wa degree, si ndio?
Ya hiyo.
Kwamba huyu anawezaje kutoka degree alafu aje kuniomba mimi kazi ya kufagia hapa.
Ya, na hiyo ni changamoto sio tu kwa hao unaozungumzia labda mazingira magumu, ni kwa vijana wote sasa hivi. Unajua serikali inawahamasisha vijana wengi kwenda kujiajiri.
Kujiajiri.
Lakini in the process vijana wanajiajiri, lakini hao hao unakuta kijana wakati mwingine amejiajiri kwenye kampuni ya usafi, anafanya kazi ya halmashauri na nini, si ndio?
Ndio.
Ni graduate tu anafanya kazi za kufagia halmashauri na nini, lakini the same people wanakutuma ukajiajiri wanakuwa sehemu ya kukufanya uone kama huko sehemu sahihi tena. Si, vijana ni degree wako wengi tu ofisini wanafagia, yani imekuwa kama vile ni kwa mock. Umeona? Kwa hiyo inakuwa wakati mwingine anawafanya vijana wengi wanaona kwamba hii elimu yetu tunaonekana tukifanya vitu vingine tunaonekana ni tumejidhalilisha.
Yeah. Wana demoralize.
Kwa hiyo ni perception ambayo inatakiwa itoke kwenye jamii sasa kwamba kijana anaweza akafanya kitu chochote. Yaani kwamba vijana tunaweza tukafanya kitu chochote. Cha msingi ni kwamba ku hold vision. Unajua vijana wengi tunashindwa ku hold vision, unajua Jerry, mtazamo.
Mtazamo.
Unajua unaweza ukaingia biashara kwenye kazi ya usafi kama tulivyosema, ukawa una manage tu matumizi yako, unafanya nini savings zako. Watu wengi wanatokaga huko. Nishakutana na watu experience zao nyingi kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi ya kioski, nilikuwa na duka langu la karanga, si makumbusho.
Ndio.
Sasa hivi nina duka labda la viatu, nina duka la nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni ku hold ile vision, kwa sababu kama nilivyokuambia vijana wengi tunaweka macho kwenye pesa kuliko muda.
Naam, naam.
Labda nikupe mfano mzuri Jerry, wewe ukafua koti, ukalianika ukafua koti asubuhi, utegemee likaushwe na jua la asubuhi. Lazima usubiri mwanga wa jua ukolee mpaka itafika ni mchana, sababu koti pia ni zito.
Hapana. Mpaka muda fulani ni zito, yes.
Lazima linahitaji mwanga mkubwa liweze kukauka.
Kweli.
Ndio the same kama vijana tunavyoshindwa ku hold vision. Mtu anashindwa kujua kwamba hii vision yangu inahitaji muda pia. Lazima ni invest kwenye muda, niwekeze kwenye muda, nianze kutafuta kidogo kidogo.
Nianze kutafuta kidogo kidogo. Okay.
Yeah.
Tumsaidie huyu kijana ambaye tayari amefanikiwa kupata kazi labda ya usafi au ya ulinzi, lakini mshahara wake kwa mwezi ambao anamlipa ni shilingi 70,000 mpaka 100,000 kwa mwezi. Namna ambavyo anaweza akaitumia hii 100,000 ambayo anaipata kwenye kazi yake aliyofanikiwa kuipata. Ameshashusha masuala ya kusoma, ameachana nayo. Yaani anajua yeye ana degree lakini ameona lazima apate michongo midogo midogo, apate capital kidogo ale, lakini pia aziendee ndoto zake ambazo anawaza kuzifanya na pengine asaidie hata ndugu zake. Sasa amefanikiwa kupata kazi, mshahara ni 100,000. Namna ambavyo anaweza akabudget, kutengeneza budget ya 100,000 ikamsaidia kuishi yeye pamoja na kuraise ka capital kidogo ambako atamsaidia kujiwekeza kwenye plan yake ambayo anayo. Anaweza akafanya nini?
Yeah, kama nilivyosema mwanzo, cha kwanza ni kuishi kwenye uhalisia wa kile unachokipata.
Ndio.
Lazima uishi kwenye uhalisia wa kile unachokipata, lakini sio tu kuishi kwenye uhalisia na unajua watu wengi wanatafsiri kwamba kuridhika ni kubaki pale pale.
Naam.
Inawezekana umeridhika na hali uliyokuwa nayo, lakini unatafuta namna ya kuifanya ikawa bora.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna yule muda ukaridhika na unachokipata, yani ukaishi kwa kilichokipata, lakini pia ukatengeza kuridhika, kwa sababu ukishindwa kuishi katika kile unachokipata ni ngumu kufanya akiba kama tulivyosema.
Ndio.
Lakini pia unahitaji kucontrol kile unachokiweza. Unajua kuna vitu kwenye maisha huwezi kuvicontrol. Sema bei ya chakula na nini, hivyo sio control zako. Lakini unaweza kucontrol matumizi yako.
Kwenye chakula.
Yeah. Kwa unaweza kucontrol matumizi yako, lakini huwezi kucontrol bei ya chakula.
Ndio.
Kwa lazima ujitahidi kucontrol vile unavyoweza kuvicontrol. Yeah.
Labda tutoe mifano halisi. Kwa mfano, kama mimi mshahara wangu labda ni 100,000 kwa mwezi, si ndio?
Yeah.
Badala ya kwenda kula chakula cha 2000, 1500, kuna option naweza nikaifanya nikala mimi under that chini ya hiyo hela, si ndio?
Yeah.
Ili niweze kutunza hela zingine ambazo ningeweza kuspend kwenye chakula.
Yeah.
Labda nikupe mfano mzuri. Mimi na mafundi ambao wanajenga site kwangu pale.
Ndio.
Wale mafundi nikifika kila siku mchana nawakuta wanakula scones. Naambia kwa nini mnakulaga scones kila siku? Naambia bro, kuna nyumbani. Lakini kuna wali wa 2000 hupo.
Ndio.
Wameopt kwenda kwenye scones ya 500.
Ya 500.
Lakini as long as wanajua hatutakufa. Scones haituui.
Ndio.
Lakini tutafanya saving mpaka somewhere.
Itatuvuta vuta mpaka somewhere. Ni kweli.
Yeah. Ndio, so kuna mazingira unaweza kwa control kile ambacho unaweza control. Kuna vitu vingine huwezi kuvicontrol.
Alright.
Unaachana navyo.
Kwa hiyo tukajibalansia hapo gharama za kula, tukaangalia chakula ambacho ni cha bei ya chini lakini ambacho sio kibaya, ni kizuri, tukala tukashiba, tukaiwaza kesho.
Yeah. Yeah. Tukala tukashiba then tukaiwaza kesho.